Mwai Kibaki alikuwa mwanasiasa mashuhuri wa Kenya na alihudumu kama rais wa Kenya kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013. Na hapa historia yake. Mwai Kibaki alizaliwa tarehe 15 Novemba mwaka wa 1931 katika eneo la Gatuyaini, kaunti ya Nyeri, Kenya, akiwa mtoto wa 10 kwenye familia. Kibaki alisoma katika shule ya msingi ya Gatuyaini na baadaye akajiunga shule ya Makerere huko Uganda. Aliendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha London ambapo alipata digrii yake ya uchumi. Mwai Kibaki alianza kujihusisha na siasa wakati wa ukoloni wa Kenya, akiwa mwanachama wa chama cha Kenya African Union KANU. Baada ya Kenya kupata uhuru mnamo mwaka wa 1963, Kibaki alihudumu katika nafasi mbalimbali za serikali ikiwa ni pamoja na waziri wa fedha, na alijulikana kwa uwezo wake wa kusimamia uchumi wa hii nchi tukufu ya Kenya. Mwai Kibaki alipata umaarufu mkubwa alipochaguliwa kuwa rais wa Kenya katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2002. Alikuwa mgombea wa muungano wa upinzani wa NARC, National Rainbow Coalition, na akashinda kwa kishindo dhidi ya mgombea wa KANU Uhuru Kenyatta. Kibaki alipokea uungwaji mkono mkubwa kutoka kwa Wakenya kwa ahadi ya kuleta mageuzi na kukabiliana na ufisadi. Wakati wa utawala wa Kibaki kulikuwa na juhudi za kuimarisha uchumi wa Kenya na kupambana na ufisadi. Alisimamia mabadiliko kadhaa ya kisiasa na kiuchumi, ikiwa ni pamoja na mageuzi ya elimu na kuongeza huduma za afya. Kibaki aliendeleza sera za kukuza uchumi wa Kenya na nchi ilishuhudia ukuaji wa uchumi wa wastani wakati wa utawala wake. Mwai Kibaki alihudumu kwa vipindi viwili vya uongozi akiwa rais wa Kenya kuanzia mwaka wa 2002 hadi mwaka wa 2013 aliposhinda tena katika uchaguzi wa mwaka wa 2007. Uchaguzi huo ulisababisha mzozo wa kisiasa nchini Kenya ambapo maelfu ya watu walipoteza maisha yao. Hata hivyo, kwa ushirikiano wa kimataifa, mzozo ulipatiwa suluhisho na serikali ya muungano ilianzishwa na Raila Odinga akihudumu kama waziri mkuu. Mwai Kibaki alifariki dunia tarehe 30 Aprili mwaka wa 2002 katika hospitali ya Karen jijini Nairobi, Kenya. Kifo chake kilisababisha huzuni kubwa nchini Kenya na alitambuliwa kama kiongozi muhimu katika historia ya taifa hili. Alikuwa mwanasiasa mwenye mchango mkubwa katika kukuza maendeleo na demokrasia hapa nchini Kenya. Sijui una maoni yepi? Changia hapo comment section na usisahau kusubscribe.